Hello. Naam, ndugu mtazamaji wa Electronics Devices Maintenance. Leo tumerejea kwa wakati mwingine ambako tuna muda kidogo hatuko pamoja, but now tumekuja tena kwa wakati mwingine. Karibu ndani ya channel yetu. Kama hauja subscribe basi na kuomba gusa alama ya subscribe, then comment kwa kile ambacho utakuwa umekiona, lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni ama ni vipi unaweza kuielewa video hii kwa maana ya mafundisho ya namna ya kuirekebisha simu hii ambayo tunaenda kuona changamoto yake nini. Simu ambayo iko mbele yetu ni simu aina ya SAMHE, yani Sahe. Ni simu ambayo ni kisimu cha kizamani kidogo, au tunaweza kusema ni cha kisasa kulingana na namna ambavyo kinaonekana. But changamoto ya hii simu ni kwamba inajichaji yenyewe automatic, yani haijakonektiwa kwenye charger, lakini inajichaji yenyewe automatic. Unapoweka betri tu hivi, kitendo cha kuconnect betri tayari direct inawaka na kuonesha ina charge. Unaona hapa, ukiangalia juu hapa imeandikwa charging. Hili ni changamoto ya hii simu, tunaweza kuenda kuona sasa ni nini kinachoisumbua. Ukiangalia upande wa system charger tayari tunaweza kuona kwamba kuna hitilafu. Sasa tunaenda kuona maybe upande huu wa system charger ndio unaweza kuwa ni sababu, ama ni kitu gani kingine kinachosababisha kwamba simu ikiconnect direct inaweza kujichaji. Licha hivyo ni kwamba unaweza ukaiwasha simu na ikafanya function zote, isipokuwa madhara yatakayoweza kujitokeza kwa simu kama hii basi ni kwamba itaharibu betri. Sasa tunaenda kujua kwamba tatizo ni nini. Ni betri, tatizo ni IC, tatizo ni diode, capacitor, tatizo ni system charger iliyoharibika, ama tatizo ni kitu gani? Twende pamoja. Electronics Devices Maintenance, we love you. Welcome in our new video again. Tunaenda sasa kufanya maajabu. Asante, let's go. Cha kwanza kabisa nitaifungua simu very quickly, nitaifungua simu fast kabisa ili tuweze kwenda kuona kitu gani kinachoisumbua hii simu, ni vipi inaweza kuanza kujichaji wakati haipo plugged in kwenye charger. Na mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba kwa simu kama hii ambayo inajichaji maybe inaweza ikapata charge zaidi, yani kwa maana kuongezeka voltage, but it is not true, haiko sahihi, haiwezi kuongeza voltage zaidi, ni kwamba itaharibu battery. Hili ni tatizo. Twende kuona kwa mwanzo haraka haraka tunafikiria kwamba ni upande wa nini, wa system charger, kwa kuwa ni mbovu basi tutafikiria kwamba system charger ndiyo tatizo, lakini kwa haraka haraka tunatakiwa kukumbuka kwamba umeme unapoingia kwenye betri ni kwamba kuna visaidizi vinavyosaidia kuchaji ile betri mpaka umeme uingie kwenye nini, kwenye betri. Lakini pia tunatakiwa kutambua kwamba umeme huo huo ambao unatokea kwenye chaja ni kwamba una visaidizi vinavyoenda kusaidia chaja kuchaji betri. Sasa maana yake inapotokea umeme ukarudi nyuma kutoka kwenye betri kurudi nyuma, basi hilo ni tatizo. Sasa tuende kuona hayo yote ni mawazo. Kama fundi unatakiwa kuwa na mawazo tofauti tofauti kwamba labda kinachoisumbua hii simu ni betri, labda kinachoisumbua hii simu ni chaja, ama kinachoisumbua hii simu ni nini. Vyote hivyo unatakiwa kuvifikiria. Unaona, unatakiwa kufikiria kwamba labda kinachosumbua ni nini. Nafikiri tuchukue betri nyingine kwanza kabla ya kuifungua zaidi au kufuatilia hiyo tatizo. Tuchukue betri nyingine tuweze kuplug in tuone ni nini kinachoisumbua. Kama ni betri, basi tutakuwa na uhakika kwamba betri ina tatizo. Na betri yetu hii hapa, betri hii hapa ya Itel, naifungua kabisa ili tu testi tuone. Hii ni betri mpya kabisa. Betri ya hii simu ni hii hapa Tecno, lakini tunatumia Itel tuone nao tukiconnect itajichaji. Yes, inaendelea kuchaji. Kwa hiyo changamoto tumekuja kuelewa kwamba sio betri, kwa wazo ambalo tulikuwa nalo mwanzo kwamba labda katika mawazo ya kiufundi kwamba betri inaweza ikawa na shida. Sasa tujaribu kuona kama betri ni shida, tumeweka betri nyingine, lakini betri still ina charge. Simu inaendelea kujichaji. Unaona? Basi kumbe tutakuwa tumepata uhakika kwamba betri sio tatizo. Tufuatilie kitu kingine, labda pengine simu itakuwa na shoti ama ni nini kinachofanyika. Kama unavyoweza kuelewa, Electronics Devices Maintenance tumeshatoa darasa kabisa mwanzo kwamba namna ya kutumia multimeter, lakini tumeweka maelezo mengi sana ya jinsi ya kutumia blower, jinsi unavyoweza kutumia transformer na vitu vingine kadha wa kadha. Kama hujaangalia video zingine, basi naomba fuatilia, kuna video nyingi sana zinaweza kukufundisha mambo tofauti tofauti ambayo yatakufanya uwe konki, uwe master katika upande wa ufundi.
Ama hata katika kusolve changamoto ambazo unaweza kuzipitia kama mtumiaji, basi tutaweza kuona. Okay. Sasa tuende kuona labda maybe itakuwa ina short, si ndio? Labda ina short kwenye terminal zake. Tunaweza tukapima continuity kama ambavyo tumeshaelezeana toka zamani. Yes, continuity. Now tuende kupima kwenye upande wa hizi terminal. Kipima kwenye terminal, multimeter inatuambia hakuna muunganiko wote na diode iko sawa. Yes, hii ni ground, inafanya kazi na ground lakini haiwezi kufanya kazi na chanya. So kama unavyoweza kuona namba zinazopatikana kwenye chanya ni sawa sawa na namba, yani namba zinazopatikana hapa katikati kwenye hii terminal katikati na hii ya huku hasi ziko the same. So tunagundua kwamba upande wa terminal hakuna short. Sasa kama terminal hazina short, tufanye nini kingine? Mawazo haraka haraka kiufupi tutasema kwamba labda changamoto ni upande ule ule wa system charger, kwa kuwa tumeshaiona tayari kwamba imeshabenjuka ama system charger haipo kabisa, basi tutakuwa tumeelewa kwamba labda itakuwa ni kule. So unatakiwa kujifunza kuguess vitu kwamba ni labda itakuwa ni kitu fulani, labda itakuwa ni kitu fulani. Hapo itakuwa ni rahisi sana kufanya kazi kwa changamoto ambayo pengine unaweza kawa haujawahi kuikutana nayo hata siku moja. Unaona, unapofikiria changamoto ambayo hujawahi kukutana nayo hata siku moja, basi unaweza kufikiria mafikirio ya namna hiyo kwa kuguess kwamba labda itakuwa ni kitu fulani, labda itakuwa ni kitu fulani. Kwa mimi haraka haraka naweza nikasema kwamba tatizo nakuwa nalijua direct, but hatuwezi kwenda hivyo kama tunaoneshana tu, lakini tunatakiwa kujifunza pia kwamba inapotokea tatizo kama hili hapa tunatakiwa kufanya nini, tufikirie mafikirio gani ili tuweze kulitatua tatizo. System charger bado ipo, ukiangalia bado ipo, but bado ipo ni nzima? Hapana, sio nzima. Ukiangalia iko wazi, system charger iko wazi. Yaani ukiangalia huku kwenye terminal na kwenye system charger ni kitu kimoja. Maana yake kipitisha kitu humu, pitisha kitu na kiona huku. So haya, iko mbovu. Kama iko mbovu tuangalie, je, upande wa hizo terminal zake, yani njia za system charger zimeungana? Kunaonekana kuna uchafu uchafu mwingi sana, lakini ukiangalia hapa pia kunaonekana kuna kutukutu nyingi. Hizi kutu pia zinaweza kupelekea haya masuala. Okay, tuanze na kuisafisha kwanza. Kuna watu wengine wanatumia petroli, wengine wanatumia zinc, sijui wanaita zinc ile, lakini kuna wengine wanatumia. Naisafisha kwanza kidogo. Mimi natumiaga petroli, lakini petroli myeyusho, yani petroli ambayo tayari umeshaiyeyusha, japo kuwaka inawaka, lakini haiwaki moto ule ule wa petroli halisi. Umeona? Kitu kingine nimekuja kubaini kwamba hii inacheza cheza, utajua kama ndiyo sababu, lakini mimi nimeisafisha. Baada ya kuisafisha, nachukua betri na kuja kuunganisha. Oh my god, kamebenjuka. Okay, basi hili ni tatizo la kwanza, tunaweza tukaisolve kwanza. Baada ya hapo tutaenda kujua kwamba tatizo ndio hilo ama sio hilo. Chukua gani yangu mapema sana, gani ambao inakuwa imeshachemka, nafikiri imeshaelekezana jinsi ya kutumia gun. Kama haujajifunza jinsi ya kutumia gun, basi hii ni video yako ya kwanza kuiona ndani ya Electronics Devices Maintenance. Fuatilia video zingine, lakini pia tunakuomba subscribe, na ukipata nafasi ya kushare, share pia, itapendeza zaidi, wasanue na wenzio kwamba kumenoga. Tunasafisha terminal. Oh no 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 no. Terminal hizi tayari zimeshakata njia. Unaweza kuona njia zake zimeshakata. So what we need, tunachotakiwa kukifanya sasa baada ya kugundua terminal zimekata njia, tunatakiwa kutafuta terminal zingine kabisa kwa ajili ya kufanya replacement. Unajua katika hizi kazi bwana, unatakiwa kuelewa tu kwamba zina changamoto zake.
So usitegemee kwamba utakapofanya kazi kila wakati utakuwa ukifanikiwa katika ubora. Hapana, kuna muda unatakiwa ujipange na hasara. Tunachukua terminal zingine hizi hapa, waishaziandaa kabisa, japo sio mpya, ni terminal ambazo ziko used. I think huwezi kuona hizi hapa. Hizi hapa ndo ambazo nimechukua, hizi zilishakata njia. Basi tunaenda kuweka hizi baada ya kugundua zile za kwanza zimetusaliti. Sasa katika ufundi bwana, kuna wakati unatakiwa kuelewa kwamba hasara huwa zipo. Hasara huwa zipo na ni moja kati ya ufundi. Yaani ukiimarika kiufundi elewa kwamba hasara zipo. Sawa? Hasara zipo katika ufundi. Okay. Nafikiri tutachukua muda sana kwa kutumia gun, basi we need to use this. Tunatakiwa kutumia hii, tutumie blower kuweka hii nani, sababu tayari itatuchukulia muda sana iwapo kama tutaendelea kuforce kutumia gun. Blower. Then baada ya blower, nafikiri hizi vitu mnazielewa hizi. Haya ni mafuta ambayo yanasaidia kulainisha solid paste, solid wire, soldering wire au risasi, tunaita risasi wengine wanasema soldering wire. Kila mtu ana jina analolitumia, lakini hakuna ambaye hawezi kuelewa katika ufundi. Basi wote tunafanana akili.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Baada ya kutumia blower, tunakazia na risasi kwa kutumia gani nayo. Kumbuka tatizo letu ni nini? Inajichaji. Tatizo letu haikuwa kuweka hii. Tatizo letu ni kwamba inajichaji. Sasa je, kwa kuwa hii ilikuwa inacheza cheza ndio maana ilikuwa inajichaji? Au ni hizo kutu tulizozifuta? Yaani hayo mawazo yote tunatakiwa kuyafikiria kama fundi. Kwa sababu hapa unaweza ukashangaa kwamba tunapomaliza kuchomelea hii hapa tukatesti inafanya kazi. Sasa ikifanya kazi, usihisi kwamba kila itakapokuwa ikijichaji basi unatakiwa kubadilisha hii eti ndio itafanya kazi simu. Hapana, unaweza kubadilisha na isifanye kazi. Anyway, sasa tutesti kwanza. Bado ya moto kidogo, ngoja tuisubiri ipoe. Basi tayari itakuwa imepoa. Yes. Jaribu tena kurudisha betri. Lenga vizuri kwenye terminal. Yes. Tukirudisha betri hapa, betri Betri vizuri, haijajichaji. Labda tuiweke kwenye nini? Kwenye jumba lake, kwenye housing yake, kwamba betri labda inatushinda kushika vizuri kwenye jumba lake, alafu tuweke nini betri haijajichaji. Tujaribu kuwasha. Washa, nitahesabu mpaka 5 kutoka chini, 1 2 3 4 5, button ya 5 hii ni ya kuwashia. Hii hapa imewaka. Sasa swali la kujiuliza ni vipi kwamba labda baada ya kuweka haka hapa ndio maana imeacha kujichaji au ni vipi? Lakini nikufumbue tu macho. Nikufumbue macho engineer wangu, ukiangalia betri hapa haijichaji. Engineer wangu, ni kwamba changamoto ya hii simu sio tatizo la terminal, kwamba terminal ndio iliyokuwa inasababisha, kwamba hizi terminal ndizokuwa zinasababisha, hapana. Isipokuwa tatizo lake ni kwamba kutu zilizokuwa zimebana kwenye hii IC hapa. Hizi kutu zilikuwa zimebana kwenye hii IC hapa ndio ilikuwa tatizo kubwa sana la kusababisha mpaka ijichaji, na sio kwamba kuharibika huku kwa hii system charger hapa kwamba ndio tatizo ndio maana ikawa inajichaji. No. Jibu ni kwamba, jibu la moja kwa moja ni kwamba tatizo ilikuwa ni uchafu uliokuwa kwenye hii IC. Kumbuka umeme unatokea kwenye system charger unakuja direct mpaka kwenye hii IC, IC mpaka kwenye resistor, resistor, capacitor, capacitor inaingiza huku kwenye betri. So inapotokea inaanza kujichaji, maana yake umeme umetokea kwenye betri, umevuka, umekuja kwenye nini? Kulinga, kupitia hizo kutu, umevuka kupitia hii capacitor. Capacitor kumbuka hairudishi, haichanganye umeme kulia na kushoto, hapana. Umevuka kwenye hii capacitor, umerudi kwenye resistor, resistor mpaka kwenye IC. IC inatoa majibu kwamba umeme upo wa kuchaji simu. Unanielewa? IC inatoa majibu kwamba umeme upo wa kuchaji simu kwa kuwa umeme unatokea kwenye nini? Kwenye betri. So inaruhusu simu, inaiswitch IC kwamba tunachaji simu sasa. Unaona? Kumbe tatizo lilikuwa kwenye hii IC hapa. Haikuwa na shida isipokuwa zile kutu zilikuwa hapa ndizo zilikuwa zinasababisha. So isingevunjika hii, maanake baada ya ile kufuta ile petroli hapa nikafutia hii kutu, ningewasha simu ika function well. Kazi imeisha, japo tayari tunaita kwamba tumepata hasara hii nini? Terminal. Ni kwa kuwa mteja alikuja na tatizo lingine na sisi tumekuja kujikuta tuna damage hii baada ya kuwa tunajaribu kuifix vizuri, but all in all tunashukuru Mungu tumefanikiwa na hapa tunaweza kupata cash. Thanks for watching Electronics Devices Maintenance. We are together and we will stay together. Tutarudi kuwa pamoja kila wakati. Now we are going to produce a video za kufanya matengenezo ya printer, computers and a photocopy machine. Welcome in Electronics Devices Maintenance, a new brain, ubongo mpya, tunaenda kujifunza mambo mapya. Goodbye, have a good day, na nakuomba subscribe ndani ya channel yetu Electronics Devices Maintenance. We will be together. Bye bye.
Peace.